Right now we move on to another story, and there's a trend that has gone viral on TikTok in which individuals meticulously count individual grains, hear this, individual grains of rice while recording the process. You cannot make this up. Now, recently, a TikToker known as Paul the Photographer 254 participated in this challenge and uploaded a video of himself counting rice grains rather. Now, in the video, Paul is seen starting from 58 and using a pencil to separate each individual grain of rice while counting. The rice is placed on a surface and Paul takes great care in the counting process. He was actually live while doing this. You can't make this up. There's even hadi kuna audio. Let's have a look. Let's actually listen in to the video and come back.
63, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 80.
I'm like, Kenya, someone told me Kenya probably is a rehab. Maybe Wakenya wote tuko rehab. I'm just saying.
Hiyo ndo shida, hiyo ndo shida.
But do you know, in as much as we are talking about Paul, can we even talk about the 4,000 people that were watching his live? 4,000 tuned in when I'm watching a count. 21, 22, 23, 24.
Ako tu sawa.
What are we thinking? Content and content. Ama, there's someone who actually put up a song akisema everything is content. Film kila kitu, kila kitu siku hizi ni content. What are you thinking? Sweet K, inaanza na wewe on this one.
Hiyo ndo shida ya kusoma too much mathematics. Alafu unafika kwa line ya bank, mnapata walikuwa mko kwa line mko wasee 2,000 na wanataka kuhire watu wawili, security na manager.
Eh, mazee, mazee, mazee.
Unaona?
Yeah.
Sasa hiyo ndo shida ya kusoma sana, alafu unapata huku nje streets ni kugumu. Lakini pia at the end of the day, TikTok unajua ni place yenye wasee ni kama online ni kama place ya ku-idle. So msee anaweza fanya anything na wasee wata follow up tu. After wewe msee amecount hizo grains, unajua ameongeza followers wangapi? Wengi sana. Wanataka tu that kind of fun. Kwa sababu huyu msee huwezi niambia ati hakuna kazi afanye. Mbona anajionyesha tu vidole peke yake? Huyu ni msee tu ako shughuli yake, but ameamua acha nitengeneze wasee content.
Watu wabambike.
Huku nje content ina sell manze, na inalipa.
Everything in Alipa.
Na inalipa.
Do you know, this reminds me of a certain guy. Do you remember when YouTube live began? YouTube kitambo ikonga, you didn't have the option to go live. So they updated and now you can go live. So when it started, there's this guy who went live on YouTube and he didn't do anything. Yeye alikuwa tu live anakaa tu hivi. He was just watching. Yeah, yuko tu. And do you know how many people joined?
Yeah.
I think they were like, is it 600K or up to a million? What people were just like tuned in to watch him watch them. Get it? Like yeye anawaona na nyinyi mnamuona, haongei, hafanyi anything, he's just seated and he's streaming live. He's live, but no content, no nothing. And thousands, thousands of people are tuned in just watching. You're watching me watch you. Evil too. Honest.
Sasa hapa tunaambiwanga jenga jina. Kisha jenga jina, unaweza clap na to view. Unaweza, yani ukishajenga jina, hiyo ndio inakuanga shida.
Whatever you say is out.
Ukishakuwa tu ni public figure, that's it. Hiyo ndio inafaa unang'ang'ana kwa life. Kawe ni content creator ama anything you are doing there, ng'ang'ana tu utengeneze jina.
Ujulikane.
Ukishajulikana ndio unaona msanii akianza underground, anatoanga ngoma kali kali. Akishajulikana mna zawana, lakini bado zina hit tu, zina hit tu, unashindwa huyu jamaa alikuanga mnoma kitambo na sa as in, tengeneza tu jina.
Naanza kushangaa what happened to
Unaona kuna msanii pale Facebook anapiganga kwa wall yake kadot na ako na 20K likes na ni kadot.
like
Unaona, we piga dot tutaanza kusema Umechizi. Like unaona, zinaanza kuuliza hivyo.
Unasema he's creative. Huyu msee ni creative sana.
So msee ni mcreative, yani kadot tu like unaona.
Maybe alimaanisha album imeisha. Hiyo ni full stop.
Maybe nini, tunaanza hadi kujifanya tunajua kenye what
Inanikumbusha story ya ule jamaa wa France, nimesahau jina yake. Huyu anakuwaga brand ambassador wa vitu mob. Huyu msee kama unakata machungwa una struggle, yeye anakuja anakata na kisu alafu anafanya hivi.
Oh, Khaby, yeah.
Nimesahau jina yake. Khaby, yeah, Khaby.
Kabi, yeah.
You see, huyo msee sasa hii ni rich, ni millionaire yani from doing nothing.
Yeah.
Time ya COVID.
He just, bila kuongea, hakuwa anaongea.
Time ya COVID ulikuwa una join hivi, unashinda huyu msee.
He never actually spoke on his TikTok.
Yeah.
Yeye ana react tu kwa video za watu.
Yeah, huyu msee anadu nini?
Just, yeah.
Like unashindwa, hey, huyu msee anadu nini?
So huyu
And currently he's the most followed person on Twitter, world on TikTok. He's the most followed person on TikTok worldwide.
worldwide.
Like in the whole world, Khaby Lame, sijui ni Lame ama Lame, he's the most followed TikToker.
So nilikuwa nasema siku hizi watu by numbers. Hata huyo msee ana count grains size ya akipata tu following ya kutosha, utaanza kuona tu manzee anapata ma endorsement kwa page yake, anaanza kupost ma page. Sasa sio rice tena.
Yeah.
Ama kampuni ya rice ina come through, unasikia ni aje, to advertise. So vitu huanza hivyo tu, from zero manzee unapata msee ni hero.
Today we are counting 20 kgs.
Yeah. Si ndio?
So mi bado mi hata nimetegea huyo jamaa, nataka kuona how far he or she will go.
Aha.
Yeah.
Acha nimpatie idea, aanze kucount unga, food.
Akienda, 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 nikiona ameenda sana, mi naanza kucount ndengu. Lazima tupelekane hivi kwa hivi. Mimi nataka kubuy ndengu. Pia mimi pale TikTok yangu mnikute niwe na count
Amesema compare
But
ndengu.
safi.
Kompe lazima ikue.
lazima tu iwaze. But honest amesema kitu moja ya maana. Like making a name for yourself, it gives you an upper hand in most of the situation where a normal person will not be favored.
Yeah.
Like for instance, Mustafa. See Mustafa too, his case went viral.
Yeah.
Na sahi, like a lot of people reached out. Wasanii by the way walimchangia 1M. Huko Twitter, the last time we checked alikuwa amefunguliwa paybill number. The last time we talked about the story alikuwa at 650K. Na hiyo ilikuwa tu M-Pesa, hawajafungua nini?
Yeah, last week.
What is it called? The paybill number. And then there's akina Eve Mungai who also said they did walipeana do, like their fans came through. I think they gave more than a milli. So imagine kama si Mustafa ingekuwa tu msee wa kawaida, ako mjei, inge make sense kweli like ati let me just assume any kwani wasa ngapi kuanga mjei and they don't make news and people don't care ati oh na struggle,
Yeah, ni wengi. Na ni wasee wangapi wako na wazazi wagonjwa?
right?
Yeah.
No one cares. But as long as you are a public figure, guys are like, oh my God, so and so is going through it. We have to come together and help them. So yeah, I think a name actually matters.
Yeah. Tengeneza jina manze, mi jina Bantu na ibrand sana jo, hata mimi ndakuwa nakohoa mnanisikia nikikohoa.
Sure.
Sasa shida ni umejulikana na nini? Unajua pia kuna watu tu ni wa famous na akisema wachangiwe people are like, you're on your own.
Mtanijua tu, mtanijua tu.
Unajua?
Sasa unajua bado mimi ni celeb. Venye niko hivi mimi ni celeb.
I know.
Sawa.
Sasa
Sasa jo umebrand Bantu, acha mimi nitafute Kushites.
Right? Oh, jite Kushite.
hiyo naye ndakusikilia wivu, unaniibia jina. Unaleta kompe mbaya sana.
Right, all right.